Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika masiku haya bora ya Lailatul Qadri. Tukiendelea kukumbushana, leo tutakumbushana kuhusu jambo moja muhimu sana, nalo ni jambo la kufahamu nini maana ya Lailatul Qadri. Jambo hili limekuwa likiwatatiza watu wengi sana. Maswali mengi sana wamekuwa wakiulizwa mashehe kuhusiana na jambo hili. Watu watakawajue hiyo Lailatul Qadri ikoje, mtaona vipi, mwangaza wake ukoje, hiyo nyota itakuwaje, ni saa ngapi, ni hivi, mambo mengi kiasi kwamba kuna watu wanakesha katika majumba juu ya gorofa, kuna watu wanakesha juu ya miti, kuna watu wanakesha katika majangwa, kuna watu wanakesha katika viwanja, eti watu wanaisubiri Lailatul Qadri. Lailatul Qadri sio kitu fulani. Hebu tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea nini kuhusu Lailatul Qadri ili tupate kufahamu kuhusu Lailatul Qadri. Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Yani ile Lailatul Qadri, ule usiku Lailatul Qadri ni usiku uliokadiriwa. Hii ndiyo tafsiri yake. Kwa hivyo Lailatul Qadri, yani ule usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukadiria kwamba huu ni usiku ambao watu watapata msamaha, watu watapata maghfira, watu watapata kheri, watu wataandikiwa. Ule usiku ni usiku bora mtu akikutana nao kuliko mtu aliyefanya ibada za miezi 1000. Allah anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, usiku huo huteremshwa malaika pamoja na Jibril. Arruhu manake ni Jibril, huteremshwa wakaja hapa duniani kuja kututangazia, amkeni, fanyeni ibada, leo ni siku ya hivi. Hii ndiyo maana yake. Allah anasema biidhni rabbihim min kulli amri, mambo yote haya yanafanyika kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri yake. Kisha Allah anamalizia kusema salamun hiya hatta matla'il fajr, huu ni usiku wa amani kabisa mpaka kutakapopambazuka alfajiri. Ndugu zangu, hakuna nyota wala hakuna mvua wala hakuna baridi wala hakuna mwangaza utakaouona kwamba hii ndio Lailatul Qadri. Lailatul Qadri imefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tufanye ibada katika masiku yote haya ya Ramadhani ili tuweze kukutana na wakati huo, wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha. Hii habari ya kudanganyana, mimi jana niliona mwangaza, wewe umeona radi za mvua bwana, wasema ni mwangaza bwana. Wewe umeona mwezi bwana, wasema ni Lailatul Qadr. Hakuna kitu hicho, bali Lailatul Qadr ni usiku mzima kama alivyotuambia Allah, usiku ambao ni wa ishara njema, ni wa maghfira, ni wa kufanya ibada. Tujipinde katika kufanya ibada, tuache kujipinda kwa ajili ya kutafuta mwangaza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.